بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أنا سيما الشيخ عبد الحميد شيبة رحمه الله تعالى katika أضواء على المذاهب الهدامة alipokuwa akiutaja shuyuia UKOMONIST na katika kumwelezea Karl Marx. وكان ماركس قد تعرف على فتاة بارعة الجمال في أثناء دراسته للحقوق في جامعة بون تدعى جيني. Na Marx alikuwa amemtambua mwanamke ambaye mwenye uzuri sana, mwanamke aliyedhihiri katika uzuri wakati wa masomo yake lilhuquqi fi jami'ati Bonn tud'a Jini, jamia ambayo ni Bonn, na mwanamke huyo alikuwa akiitwa Jini. ولم يكن أحد قد اشتم منه رائحة نزعته الشيوعية إلى ذلك الحين، wala hakuna yoyote katika watu ambaye alikuwa amevuta au amenusa ile harufu ya mvuto wa komunisti aliokuwa nao mpaka muda huo, yani hakumwathiri mtu yoyote juu ile fikra ya ukomunisti aliokuwa nayo. Wakana umruhu la yatajawazu al-20, umri wake kipindi hicho ulikuwa ukiuki miaka 20. Waqad waqa'at al-fatatu fi qalbihi wa hama biha, na kiukweli binti naye akawa amemuingia katika moyo wake na alikuwa amempenda. Hama biha bimaana ahabba, alikuwa amempenda mwanamke huyo. Walam yakun fi awwali amrihi dhalika yufakiru fi zawaji minha, wala hakuwa katika mwanzo wa jambo lake akifikiria kumuoa mwanamke huyo. Nadharan liannaha min tabaqatin fawqa tabaqati ahlihi, kwa kule kutazama kwamba huyu yupo katika level zaidi ya ile level ya watu wake, maanake yupo katika tabaka la juu la watu wenye uwezo, hadhi zao ziko juu, kinyume na hali yake Marx. Wataqalidu taqif hajra athrati fi sabilihi, na zile mila na silka na nyendo ambazo zenye kupita katika jamii hiyo zinasimama kuzuia, kuangusha katika ile njia yake, manake hawezi kumuoa kwa zile tamaduni na takalidi ambazo wako nazo. Ghaira anna alfatata badalathu alhubb wa raghibat fi zawaj minhu, isipokuwa yule mtoto mwenyewe binti wa kike naye alirejesha mapenzi na akawa yuko tayari katika kuolewa na Marx. Walam ta'ba bil fawariq at-tabaqiyya, na wala ta'ba wala hakuyapa uzito ile tofauti iliyopo ya level allati tujadu bainahuma, ambayo inapatikana kwamba yeye ni mtu hadhi yake, familia yake, maisha yao ya juu, na Karl Marx maisha yake na familia yake ni watu wa chini. Waqad badala Marx wa Jini kulla ma yastati'an litahqiqi hulmihima fi al-iqtirad ar-rasmi wa tamkini awatifihima al-mashbubatu min al-husul ala thamaratin tawila. Anasema na kwa hakika ametoa Karl Marx pamoja na Jean, huyu mwanamke Jaini, kila wanaloliweza kuhakikisha ndoto zao katika kufunga ndoa ya kiserikali au ndoa ya kisheria na kuwezesha zile hisia zao za kimaumbile zilizokusanywa juu ya kufanikiwa katika kupata matunda yaliyokuwa mazuri. Hatta tamakkana min dhalika, mpaka walipoliweza hilo. Idh a'lanat alfatatu fi azmi wa israri annaha lan tatakhalla an Marx, pale alipotangaza binti huyu katika ile azma na kule kushikilia kwake ya kwamba yeye hatoweza kumwacha Marx mahma kanat alfawariqu at-tabaqiyya bainahuma, vyovyote itavyokuwa ile tofauti ya kilevel na tabaka ziliyopo baina yao, wa annaha radiyatun bihi ala ayi halin, na kwamba yeye amemridhia Marx katika hali yoyote. وعلى الرغم من تحقيق هذا الحلم فقد بدأ ماركس يشعر بالحقد الثائر نحو نظام الطبقات الذي كاد يحول بينه وبين حبيبته جيني. Pamoja na kule kuhakikika juu ya ndoto hii aliyokuwa nayo Marx, basi Marx hapa ndipo alipoanza kuhisi na moyo wake ukawa na mafundo, fundo lilomea katika upande wa zile taratibu na nidhamu zilizokuwepo katika tabaka ambazo zilikaribia kumzuia baina yake na baina ya kipenzi chake. Ikawa sasa ameweka kitu, kwa nini mimi nimekataliwa Na kukawa kuna ugumu mpaka mwanamke akajitoa yeye mwenyewe kwa ajili ya kumuoa. Anasema wakad badaat mushkilatu almaashi lahu wa lizawjatihi tataaqadu amamahu, na ilianza yale matatizo ya maisha kwake yeye na mke wake yakifungika mbele yake, hali ya maisha ikawa ngumu. Faqad zadat nafaqatuhu wa lam yatahassan intajuhu, kwa hakika matumizi yake yalizidi na wala hayakuwa mazuri, matunda yake yani intaji yake haikufanikiwa. Wala siyama baada an sara dha auladin, hasa hasa baada ya kuwa ni mtu mwenye watoto na familia. Waqad sawwarat zawjatuhu Jean ma sarat ilayhi hiya wa zawjuha min albu's fi kitab ila sadiqin laha tatlubu an yamudda laha yad almusaad qalat fihi, anasema na kwa hakika aliichora na kuionyesha huyu mke wake Jini ile hali ambayo alifikia kwake yeye Max, katika hali ya kuwa yeye na mumewe katika tabu ya maisha. Akaieleza haya katika barua aliyoiandika kumpelekea rafiki yake au shoga yake akimtaka amsaidie. Akasema ndani yake, idhan li an asifa laka yawman min ayami hadhihi alhayat, niache mimi leo nikuelezee siku katika masiku ya uhai huu. Wasatara anna ghairana lam yuqas ma qasaina, na utaona kwamba wengine wasiokuwa sisi hawakupitia katika tabu ambayo sisi tumeipitia. Fa ana maridhatun saqima, mimi ni mgonjwa mwenye maradhi. Wa maa anna thadyi wa dhahri bihima auja'u, licha ya kwamba chuchu yangu na mgongo wangu hivyo vinauguliwa, vina maradhi. Wa alamun balighatun, na maumivu ambayo yamefika mbali. Fa innani muttaratun ila an urdi'a tifli rabi' alhadith alwilada, basi mimi nimelazimika kumnyonyesha mtoto wangu wa nne nilomzaa mpya karibuni. Liannani la astati'u an adfa ujrata murdi'a, kwa sababu mimi siwezi kulipa ujira wa mnyonyeshaji. Walakin kana tifli yardha'u alhuzna walalam walju'a, lakini alikuwa mtoto wangu akinyonya huzuni na maumivu na njaa. Fatalawa min almaradhi laylan wa nahara, basi akawa mtoto anaugua kwa yale maradhi usiku na mchana. Wa maa hadha alfaqri walhaja faqad dakhalat alaina sahibatu almanzil, pamoja na umaskini huu na shida hii akaingia kwetu sisi bwana mwenye nyumba, bibi mwenye nyumba. Watalabat minna ujrat albayt, na akatutaka sisi tumpe kodi ya nyumba. Kama talabat bima alaina laha min qurud, kama vile alivyotutaka na kutudai kile ambacho yuko nacho kwetu sisi katika mikopo ambayo tumemkopa. Walamma kunna ajizina anid daf'i, na tulipokuwa sisi ni wenye kushindwa kulipa. Faqad hajazat ala kulli ma namlik fil baiti hatta firash at-tifli, basi akavizuia vyote ambavyo tunavyomiliki katika nyumba mpaka godoro la mtoto mdogo. Wabaathu bima laha alaina min ad-dayn, na akaviuza kwa vyote ambavyo anavyotudai katika madeni. Thumma taradatna ila ash-shari' wal matar yanhamizu bi ghazara, kisha akatufukuza sisi mpaka kututoa nje barabarani na mvua ikawa inamwagika kwa wingi. Walbardu qarisun la yarham, na baridi ni kali mno hairehemu. Wabadala zawji Parks kullama fi wus'ihi min judin falam najid man yaqbal iwaana, na akatoa mume wangu Max kila jitihada na juhudi, lakini hatukumpata yule ambaye atakayekubali kutupa makazi kwake yeye tukae. Kama katabat Jini maratan ukhra tasif ihda layali albu's allati marrat biha وبمركز فتقول, kama vile ambavyo alivyosimulia Jini mara nyingine akielezea moja katika masiku mabaya ambayo yaliyopita kwake yeye na kwa mumewe Maxi, akasema ahassat ibnatuna binazalatin sha'biyan wasarat almaut 3 ayamin thumma matat, alihisi mtoto wetu maradhi yaliyozuka katika taifa, maradhi ya mlipuko yaliyozuka yale, na saraat almaut 3 ayamin thumma matat, akawa anapambana na kifo kwa muda wa siku 3 hadi akafa. Yani akawa yupo katika hali ngumu na maradhi yamemkaba siku 3, akawa anateseka mpaka akafa. Wa akhadna nabki alaiha, na tukawa tunamlilia. Walam yakul ladaina ma nujahizuha wa nukaffinuha bihi, wala hatukuwa na kile ambacho cha kumtengeza Kumfanyia tajhizi, yani kumwandaa wala kumkafinia. Wa abqaina aljuthata hatta najidu ma nasta'in, anasema Jaini, tukabakisha ule mzoga wa mtoto huyu mpaka tupate kile cha kutusaidia bihi ala dafniha, juu ya kumzika kwake. Wamadhaitu ila jari faransiyi muhajirun faatani junaihaini, anasema na nikaenda kwa jirani yangu Mfaransa ambaye alikuwa ni mtu ambaye amekuja kuhamia tu katika nchi hii, akanipa junaihi mbili. Wa asafa wafadat ibnatuna ila dunya falam tajid mahdan wa indama ghadarat ad-dunya lam tajid kafanan. Anasema masikitiko yaliyoje, amekuja kama ni mgeni mtoto wetu wa kike duniani hapa, hakupata hata kitanda kile cha mtoto kile. Amekuja kama ni mgeni binti yetu katika dunia, hakupata hata mahdan. Mahdan ni kitanda kile cha mtoto anacholazwa. Wa indama ghadarat ad-dunya lam tajid kafanan, na alipoihama hii dunia alipofariki hakupata hata sanda. Min hadhihi sura nastati' an na'rifa ad-dawafi' allati haddat bimarkis an yakuna da'iyan limusara'ati at-tabaqat. Kutokana na sura hii tuliyoitaja tunaweza tukajua sasa msukumo ambao ulimsukuma na kumpelekea Marx mpaka kuwa ni mlinganizi wa kupiga vita tabaka hizi. Thairan anidan fi da'wati shuyu'iyya, akawa ni mwenye kutibua tena mkaidi katika kulingania watu katika UKOMONIST. Abdan dhari'an amama mihrabil madiyya, akawa ni mtumwa tena mwenye unyenyekevu mbele ya mihrabil madiyya, mambo ya kidunia. Yanfuthu sumumahu fi nawahin mutaaddidan min Europa, akawa anapuliza sumu zake katika pembe mbalimbali katika nchi za Europe, wala siyama fi Ingiltara, hasa hasa katika England, hatta mata am 1883, katika mwaka 1883. ولما قامت الثورة الروسية ضد القياصرة من أسرة رومانوف بعد الحرب العالمية الأولى، وتسلم قيادة الثورة لينين أحد الماركسين، ظهرت الشيوعية الرسمية لأول مرة في العصر الحديث. Anasema na zama aliposimama mapinduzi ya Kirusi dhidi ya Kayasira katika usra wa Romanov baada ya vita vya ulimwengu vile vya mwanzo, na uongozi ukawa upo wa thaura kwa Lenin ambao ni mmoja katika watu wenye mlengo wa Marx. Dhaharat ash-shuyu'iyya ar-rasmiyya, hapo ukadhihiri UKOMONIST katika hali ya urasmi, ya awali maratan, kwa mara ya kwanza, fil asr alhadithi, katika zama ambazo tuko nazo. Na baada ya hapo ataeleza madhehebu yake na namna gani Uislamu unavyoenda kinyume na kupingana na taratibu alizokuja nazo na fikra ambazo alizozisimika katika umma huu ambao watu wengi leo wakawa wamefata na kuzikuza hizi njia.